Tazama Onana MVP wa Rwanda ana vitu kama Skudu fulani hivi wa upande mwingine. Ana vitu kama Skudu.
Tutake lazi.
Skudu Yesu kuna muona mtapasi milioni.
Tutake lazi.
Mzee wa juggling, mzee wa juggling.
Sisi tumeleta mchezaji wa kucheza mpira.
Hajata mchezaji wa
Hatukuleta mchezaji wa kucheza zile nyimbo za ajabu ajabu. Sisi tumeleta mtu wa kucheza football na kweli tumemwona jinsi uchezaji wake.
Kuna football ipo mle.
Ananyumbulika, anakwenda na vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball food. Yani kakamilika idara zote kwa kweli. Tumeenjoy wana Simba. Usajili huu tumelamba dumbe sana. Yaani na viongozi wangu kwa hicho walitufanyia kwa usajili tuliouona. Wacha huyu Konde Boy. Luta continue Kamalade Luiz Menino Mozambikiano. Karudi upya utafikiri kama kitoto kichanga. Yaani tumefarijika wana Simba leo.
Kabisa, kazaliwa upya.
Leo tumeenjoy wana Simba. Yaani kila leo toka uwanjani leo kafly tumeshangilia mwanzo mwisho, mpira mkubwa mno. Na zionya timu za ligi zijipange.
Sasa timu za ligi.
Tuzijipange, mnyama kashaamua kufanya lake. Kama ulivyoona sio kila mtu anataka kukimbilia kimbilia Simba. Na mwenyewe nafikiri umemsikia mkuu wa mkoa leo anataka yeye naye awe Simba.
Kamia upande wa pili.
Aje naye awe Simba. Mwenyewe umemsikia. Sio yule tu, si umemsikia?
Ni
Nimemsikia.
Umemsikia mwenyewe?
wengi, ni wengi.
Mheshimiwa tumemsikia.
Kiba naye si umemsikia kaja kwetu? Kila mtu anataka aje Simba Sports kakaangu, wazee wa aeroplane.
Ule ukuta wa Yeriko upo?
Hatari.
Maloni.
Hatari. Yule jamaa na kila kitu, juu kudele, chini kudele, kati hapa ndo anafikia, kakamilika kila kitu.
Upo lakini.
Yule Cameron nilimpa jina mimi la Shoko Mzoba mashine. Naona siku zake umeiona mwenyewe.
Pasi milioni ndio nini hiyo bana?
Hatari.
Unatuchanganya.
Kwa wale wanaofuatilia fuatilia vifaa kama vya magari, nafikiri wanaelewa kazi ya Shoko Mzoba ni nini kwenye gari.
Hiyo nini?
Gari lazima itulie. Nafikiri umemuona dogo Salim kakaa pale nyuma, ndio maana mimi nikasema kama kuna uwezekano habari ya kipa hapa tusihangaike sana, tumchukue hata Murtaza Mangungu na akae tu.
Adake pale Mangungu.
Adake hamna kitu kikubwa sana pale.
Kwa sababu ukuta upo.
Hata rafiki yangu Mzalamu nilikuwa anashindwa kwa golini pale. Nataka golini, nataka akae golini, nishafanya, nataka nionane na CEO wetu kama vipi tumali kwenye dirisha usajili tumpachike pale Mzalamu awe golini tu.
Mzama anacheza ngapi? Ada kabisa Mzalamu. Unavyoona kuna timu itakuja kula ngapi hapa?
Hapa hakuna hapa 12 13 vitu vya kawaida. Kwanza leo hii Tanzania si walisema watakuwa na sherehe yao kule wapi? Chamazi. Kiko wapi?
Kwa nini wameahirisha?
Wana uzinduzi, kuna uzinduzi.
Kuna mtu alikaa kule. Kaka, ile hatari.
Ile move utaenda kuzindua.
Hii kaka, hii hatari.
Documentary bwana kesho.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Sure.
Wale wa kule kwetu kwa kina Kamalade Luiz Menino wanasemaje?
Kama beki tu iliwatia pressure.
Ukitema nchale, ukimungunya nchale, ukichemama nchale, ukikaa nchale, ndio leo staili ya leo.
Unafukuta.
Akakatari.
Sasa kesho kuna uzinduzi wa movie, utaenda?
Move ipi tena?
Documentary.
Documentary ya nani? Documentary ya
Washakuwa waigizaji tena.
Asi tushatoka kwenye mambo ya move kaka.
documentary.
Uko kwenye move huko?
Documentary.
Sisi ndio mambo ya move, kuangalia vitu vingine vingine nini na nini. Nimesikia na wataonyesha kumbukumbu na ile watu walivyowafungulia mbwa watu waingie ndani.
Kile kipande anakiweka.
Wanaweka na ile watu waingie bure. Hii haina bure, kila mtu kalipa kiingilio kudadadeki. Sisi ndio Simba.
So umesema.